Bado tunalimulika kandanda, ni kwamba serikali imesema soka la nchi linaendelea kufanya vizuri ingawa bado halijaridhishwa na sera ya usajili wa wachezaji wa kigeni ambayo inaonekana kuwanyima nafasi wazao ambao ndio tegemeo kwa timu yetu ya taifa. Hayo yamezungumzwa na waziri mwenye dhamana ya michezo Daktari Harrison Mwakyembe akizungumza na Kipenga ya EA Radio.
Tunaenda vizuri, kasoro tu ni kwamba tumekazania mno wachezaji wa nje, hasa upande wa malipo. Kuna umuhimu kwa nchi sasa hivi iwe na sera inayoeleweka kuhusu nafasi ya wachezaji wa nje na wa ndani. Mimi nachokiona kama ni kujikanganya, wakati serikali tunakazania sana kulea vipaji huku chini, tunatumia mamilioni pesa kila mwaka kunaendesha mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ya sekondari na shule za msingi, lakini huko juu klabu ambazo tunategemea zenyewe sasa zipokee hawa vijana wenye vipaji, zinahangaika na wachezaji wa nje peke yao. Sasa haipendezi sana. Ama serikali tuwache, tutegemee wachezaji wa nje ambao na uhakika hatutakuja kuona timu ya taifa ya maana, ama tuweke idadi kamili ya wachezaji wa nje kwa kila timu inayotaka, lakini tutie hamasa kwa wachezaji wa ndani, lakini kwa mishahara mizuri. Unajua ni uendawazimu, mchezaji wa ndani mzuri unamlipa shilingi 400,000 500,000 kwa mwezi, lakini wa nje unayemwona mzuri unamlipa milioni 8, 9, sijui 10, alafu nasifia kwamba yeye unamwona atembea juu ya mpira sijui ukampa majina MK sijui ngapi. Lakini let me tell you, hata huyu wa ndani huyu ukimlipa vizuri anaweza yaani akatumia hata kichwa kutembea na huo mpira. Ni kulipwa. Kwa hiyo mimi nadhani kuna umuhimu wa kuboresha mazingira ya kazi ya vijana wetu wa ndani, na ili tutoe motisha kwa vijana wetu kucheza mpira zaidi. Sasa hivi njia pekee ya kijana kuweza kutoka ni kwenda nje ya nchi, kwenda kucheza mpira wa kulipwa kule. Pesa unaolipwa wala sio nzuri sana ya ajabu kiasi hicho. Ni sisi wenyewe tu kujaribu kuboresha malipo hapa ndani, na uhakika soka itaendelea vizuri sana.
Waziri, tunatarajia kushiriki michuano ya Olympic, lakini tunafahamu hali inaendelea hivi sasa nchini China, Corona. Yes. Kama serikali mpaka sasa mmefikiria lolote kuhusiana na hali iliyopo hivi sasa tutashiriki michuano hii?
Na hiyo ni changamoto kubwa, changamoto lazima tushiriki, lakini ni changamoto kubwa. Lakini vile vile usifikirie tu corona kwamba inazidi kuwa watu, lakini tumepata taarifa nzuri kuanzia jana kwamba dawa tayari imeanza kupatikana. Kuna watu zaidi ya nafikiri ni 400,000 wamepona kabisa ule ugonjwa. Sasa hii ni taarifa njema, tusiendelee tu kwa taarifa mbaya kwamba kule inaua, lakini pia kuna dawa imeanza kupatikana. Huwezi kujua, si ajabu kesho kesho kutwa hiyo virus ikaonekana haina wala haina mtikisiko mkubwa sana duniani. Sisi let us hope for the best.
Huyu ni waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe akizungumza nami kuhusiana na mwenendo wa soka la Tanzania. Mjadala umekuwa ni mpana sana kuhusiana na wachezaji wa kigeni na wazawa. Story itakuwa kubwa zaidi kesho kwenye Saturday Sports. Tukutane saa 10 hadi 12 jioni tuweze kuangazia matazamio, yani nini ambacho tunakitazama. Serikali inaonekana ina maoni yake na yenyewe inapendekeza. Taarifa tulizonazo ni kwamba inasema inapendelea kuwa angalau watano wa kigeni, alafu tuone wachezaji wetu wanafanya nini. Ingawa mimi binafsi bado ninaona tunahitaji wachezaji wetu wanahitaji changamoto zaidi kutoka kwa wachezaji wa kigeni ili waweze kujifunza, waweze kufanikiwa zaidi. Taarifa za michezo bado tupo kwenye grid ya taifa. Katika kuhakikisha Tanzania inazalisha idadi kubwa ya makocha wataweza kuitangaza nchi kimataifa, shirikisho la soka nchini Tanzania limeandaa kozi ya siku 5 ya wakufunzi wa makocha inayosimamiwa na mkufunzi kutoka shirikisho la soka barani Ulaya, yani UEFA, anaitwa Nigel Best. Kozi hiyo iliyoanza siku ya Jumatatu na imekamilika leo imefanyika katika makao makuu ya shirikisho hilo yaliyopo Karume jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho hilo Oscar Mirambo amesema lengo lao ni kuongezea uwezo wa wakufunzi ambao ndio huzalisha makocha hapa nchini ili katika siku za baadaye kusiwe na haja ya klabu za Tanzania kutafuta makocha kutoka nje ya nchi.
Kwanza wote tunafahamu changamoto ambayo tuko nayo kama nchi kwenye coaches. Tunafahamu kwamba tuna coaches wengi ambao wanatoka nje ya taifa la kwetu. Hatutaki kuwafukuza tuseme watoke. Namna pekee ambayo tunaweza kufanya ni kuwajengea uwezo walimu wetu. Sasa kwenye kuwajengea waamini uwezo walimu wetu ni lazima tuwe tuna mpango ambao unatekelezeka, na namna sahihi ya kufanya ni lazima kwanza tuzalishe wakufunzi kwa maana ya instructors ambao wanaweza kwenda kuzalisha walimu. So Hawa ambao tuko nao, kwanza hili sio darasa lao la kwanza, wameanza kusoma toka mwezi Septemba mwaka jana, kozi ya kwanza, then Disemba wakafanya kozi ya pili ya UEFA. Sasa wakati wa kufanya hizi kozi zote kuna tathmini ambazo zinafanyika, kuna changamoto ambazo zinakuwa zinaonekana kwa washiriki, na mwisho wa siku kama shirikisho tuna jukumu la kutatua zile changamoto kabla hatujawaruhusu hao instructors kwenda kutuzalishia walimu wetu. So darasa la sasa hivi pia liko kwenye mpango kazi wa UEFA kwa changamoto ambazo zilikuwepo Disemba, na linawezeshwa na mkufunzi anayetoka kwenye Irish Association. So idadi ya washiriki wako 10 so far, lakini pia ni kozi ambayo itakuwa ni ya siku 5, kwa maana kwamba imeanza Jumatatu. Malengo ambayo tuko nayo ni hayo, kuwajengea uwezo kwanza wakufunzi, ili mwisho wa siku wakamultiply kwenda kuzalisha walimu ambao tunaamini watakuwa na ubora kupitia kwa walimu wengi ambao watakuwa wamezalishwa na wakufunzi hawa, then tutapata walimu ambao watakuwa wako bora kwa maana ya kusave kwenye clubs zetu, lakini mwisho wa siku wakasave kwenye national teams. Hicho ndicho ambacho tunajielekeza kama shirikisho kukifanya. Yeah.
Hamna programu yoyote, labda kuna kozi nyingine baada ya kumalizika kwa kozi hii, kuna kozi nyingine ambayo itakuja?
Of course kozi ipo. Baada ya kozi ya mwezi huu, manake tutakuwa tuna kozi nyingine ya mwezi Mei ambayo pia tutakuwa tunaangalia so far tumefikia wapi kwenye yale ambayo yalisema kwenye kozi 1, yakaja yakasema kwenye kozi 2, yakasema kwenye kozi 3, na sasa tunaenda kwenye kozi 4, ili mwisho wa siku tuwa qualify watu kulingana na namna ambavyo watakuwa wamekuwa assessed na wa instructors wanaotoka kwenye mataifa ambayo tayari yameshapiga hatua kubwa na wana uzoefu wa kutosha kujua ni nani ambaye anaweza kuwa na potential ya kufanya kazi hiyo ngumu ya kuzalisha walimu, kwa sababu mwisho wa siku wote tunaamini kwamba mwanafunzi yeyote ambaye unamuona ni mzuri, obviously anakuwa amezalishwa na mwalimu mzuri. Kwa kama kutakuwa kuna uharakini kwenye ualimu, it's very obvious hauwezi pia kupata mwanafunzi ambaye atakuwa na ubora, na mwisho wa siku hatuwezi kupiga hatua kama taifa.
Asante sana F7200. Nitakuita hivyo, lakini tazama maamuzi yametoka juzi nafikiri. Kikao kilikuwa ni cha Februari 10.
Ndio.
Leo tunazungumzia Februari 14.
Yeah.
Kamati imeketi tena hapo jana. Nini kimetokea ghafla bin vu? Mara zote tumekuwa tukizungumza hapa, maamuzi yanakuwa yakichukuliwa baada ya muda mrefu sana, kiasi kwamba hata huoni faida ama hasara ya maamuzi ya adhabu zilizotolewa, kama inaweza kuinufaisha klabu ama kuiadhibu klabu iweze kupata maumivu ya kumkosa aidha mchezaji aidha kocha, unajua
Shaka lako liko kwenye kureflect jina la saa 72 na matumizi ya adhabu.
yes, ya matumizi. Lakini safari hii unaona kama kumechangamka, pengine ni Mwakyembe effect
Yeah. Yote inawezekana, japo ukiangalia adhabu nyingi hizi zilizotolewa siku ya leo pia ziko kuanzia michezo ya tarehe 8. Na leo tunapozungumza tarehe 20, tarehe 14 siku ya wapendanao, bado unaona kwamba kuna delay. Kama ni kweli tunahitaji quick relief wa majibu ya moja kwa moja ya uharaka, ambapo kwa wenzetu kule huwa tatizo limetokea weekend, unakuta Jumatatu mara kadha limetolewa sio maamuzi kwamba anapelekwa katika eneo fulani, unapewa nafasi ya kujilia, Jumatano unaanza kutumikia adhabu kwamba mpaka kufikia tarehe fulani, si ndivyo?
Ukata rufaa.
Yes, ukate rufaa na vitu kadha. Lakini ni maendeleo kwa mujibu wa wewe kwa hii speed ukifananisha na aliyokuwa nyuma. Lakini yupo rafiki yangu mmoja yeye anaitwa Charles Tumaini, anahoji baada ya kusikia hizi taarifa kwamba kuna vitu vingine kama vimefunikwa muda mrefu, hasa kwenye eneo lile la Wawa na Nchimbi, inaonekana kutokukidhi walio wengi.
Naam. Na Nchimbi
Yes, kwa sababu kila adhabu zikitoka watu wanarudi nyuma, wanafikirisha au wanakumbusha lile tukio jingine, vipi, mbona alikuwepo.
kimya,
Lakini kwa hii hata kwa hizi siku za ndani ya siku 10 bado tuwapongeze kwamba yes, kuna jitihada, kuna spidi ile.
kuna jitihada zinaonekana sasa, kuna mwamko
Yes, nakumbuka mmoja wa viongozi alisema wakati wanao ni wa ari mpya na kasi mpya.
ndio maana
Sasa yes, ina maana sasa kunaona kwamba kuna kitu kinaingia.
Na unajua, of course inawezekana speed ipo, lakini kama unafuatilia pia ligi yetu imekuwa na matukio mengi sana. Matukio yamekuwa mengi sana.
mengi sana.
Ticha Tiga ametolea mfano wa Premier League. Utasikia mchezaji fulani ana kesi ya kujibu, ana mpaka tarehe fulani. Kwanza kushangaa inaweza kapita hata miezi miwili mitatu hujasikia kesi za aina hiyo. Lakini sasa hapo kwetu zimekuwa nyingi na nyingine ni za aibu, usikia kama issue inayohusu Yanga. Yaani wamesema kwamba kocha mwakilishi alifika kumbe alikuwa hajafika. Yaani kuna vitu vingine unasikia ni na Yanga hata jana na Prison ambayo ilichezwa Iringa ilikuwa na maliko design hii kwenye kupeleka line up hivi hivi.
Ilikuwa na malalamiko ya aina hiyo hiyo, wanapewa afu wanapigwa onyo, au Yanga washawatikisa bodi tayari,
Wanapigwa, yaani huyo kuna matukio fulani hamna, yaani kuna kesi fulani ambazo tumekuwa nazo.
maana yake kama wanaogopeka fulani hivi.
Sasa hapo
Unajua ndio ameleta kizungumkuti Yanga unajua
ni bodi na kanuni zao na namna ambavyo wanakuwa wanapima matukio. Mfano kama Nipco, nafikiri nasikia tukio lao, matukio ya ugomvi mara kwa mara yamekuwa yakitokea mkoani na wanaweza kubadilishiwa uwanja. Sikia, kuna mchezaji ukampiga teke mwamuzi.
No.
Yule ni kiongozi wa timu na anapelekwa kwenye kamati, japo siku za nyuma kulikuwa kuna kuruhusiwa kumshtaki individual.
Yule kiongozi wa timu
Yes, ugomvi unaomhusisha mwamuzi. Si ndivyo? Nakumbuka mtu wa kwanza kuangukia kwenye mfano alikuwa ni shabiki, I don't know, alikuwa ni mchezaji kule Singida nyakati fulani, alihukumiwa kwenda gerezani kwa sababu shtaka lake lilikuwa kwenye mahakama ya kawaida, yes, kumshambulia mtu ya.
Kushambuliwa. Kwa hiyo kijana, tumekuwa tuna kesi nyingi sana afu ambazo kuna muda unajiuliza hizi timu zetu zinakuwaje? Ndio maana kuna muda inawezekana kwa sababu tuweke kazi hizi kamati ambazo zinakaa watu wake wengi, of course ni wafanyakazi na shughuli zao nyingine. Kwa hiyo kuna muda unakuta na wengi wao ni wanasheria, mawakili. Kwa hiyo unakuta labda ana kesi huku, kaenda huku, kaenda huku.
Mbona baada ya mheshimiwa kutoa matamko, mbona ngoma zimekaa bampa tu bampa hapa?
Of course inawezekana hiyo.
Kwa kunahitaji usimamizi wa hali ya juu sana.
Na Tatiga amegusa kuna issue ya tarehe 8 mpaka leo ni wiki mbili.
Wanakimbizana nayo kikao kesho kutwa kitakaa kingine.
Sawa, tujakataa, lakini kama ukija kwenye uhalisia wa jina bado alireflect na Ticha amegusa issue ya Ditram Nchimbi.
Kwa hiyo tuendelee kuita ya saa 7200.
Unajua issue ya Nchimbi na Wawa ilikuja kuwa rise up baada ya watu kuona zile picha.
Na kabisa.
Lakini mtu ambaye alikuja kutia zaidi moto na issue inaonekana kuwa kubwa, nafikiri mwenyekiti Mguto alinukuliwa akisema kwamba ile tukio nao pia wanaliona.
Wakati kuna adhabu ilitolewa kwa issue nyingine ambayo ilikuwa imetokea.
Ndio yale ambayo tunazungumza, kuna muda viongozi kuna vitu huwa wanatolea, yaani huwa wanavizungumza kwamba tutalifanyia kazi kama mtazamo, na kuna muda majibu yake hayaji.
Kama mitazamo hivi.
Lakini kuna game hapa ilichezwa ile offside ya John Bocco.
Yeah.
Si ndio? Ilikuwa ni kwenye game
Na Namungo.
Hapana,
Na Polisi Tanzania.
na Polisi Tanzania. Ile game. Kuna mwingine alikula kala nyundo miaka 3.
nyuma ya ile ya
Ile ya Namungo, lakini na wengi walikuwa wanasubiri ile ya Bocco.
Hii ya juzi. Hii hapa.
Au nayo ndio itakuwa inafuata. Kwa sababu ni matukio yale yale.
Bwana. Tutawamaliza Ibra.
Ni matukio yale ambayo ni similar. Tumeona huyu wa juzi ambaye pia amezua mjadala, yani mpira ambao haukustahili kuwa kona, kasema kona, kala miezi 3.
Mitatu ya.
Wa offside kapigwa miaka 3.
ambao mechi yake ilikuwa ni tarehe 3.
Ilikuwa tarehe 3.
Yes, yule Namungo yule.
Au waliokutana kipindi kile walikuwa waangalie kushoto na kulia.
Hiyo Namungo ilikuwa tarehe 3. Hii ya Bocco na Polisi Tanzania.
Tarehe 5 ilikuwa.
Yes.
Ambapo game iliyofuata Yanga nayo ilikuwa inacheza. Lakini ile ya Yanga maamuzi yametoka, maamuzi game na Lipuli.
Yule tutawamaliza bosi.
Huyu ina maana yule kufanya kosa. Kwa hiyo matukio ni mengi ambayo watu wanayo, ambayo watu wao wanasikilizia waone kama kanuni zitachukuliwaje.
Tafadhali tuwe wastahimilivu. Taratibu tutafanikiwa. Okay, ni ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara na matukio mengine ambayo yameweza kutolewa maamuzi na kamati ya saa 72. Mimi nimekuwa nikiita kamati ya saa 7200. Tuko